Ehe, huyu na unaitwa nani?
Naitwa Lightness Stanislaus.
Lightness, una jambo gani la kutuambia ambalo Mungu amekutendea?
Mimi na damu zinatoka puani tangu miaka 20. Naenda shule, mwalimu ananiambia kama wiki 2 kakae nyumbani.
Tangu 2020 damu zinatoka puani.
Ndiyo, Ndiyo.
Ehe.
Mwalimu akiniambia hivyo, mimi nilipokuwa darasa la nne, mi najisikia vibaya. Kwa nini wenzangu wanafanya mitihani afu mi nipo nyumbani damu zinanitoka? Na hata sio hivyo, kuna saa zingine naota watu wawili wanakuja na kisu, nawaambia mimi sitaki, sitaki mniue. Wao wanasema we subiria, zamu yako itafika. Kuna wakati Alhamisi iliyopita niliota hao watu wakuja kuniua wazazi wangu, kaambia wacheni hao, si kama wazazi wenu tu, mkiwaua wazazi wangu na nyie wakwenu wakija kufa mtapata shida kama mimi ninavyoteseka sasa hivi. Wanasema naye tulia huko, zamu yako itafika utakufa.
Hey. Kwa kila ukiwaambia jambo anakwambia zamu yako itafika.
Ndiyo.
Ehe, nini kimetokea baada ya kuja kwenye hii madhabahu? Damu zinatoka au hazitoki?
Hazitoki tena tangu mama aliponiombea, damu hazijatoka tena mpaka leo.
Mpaka leo.
Ndiyo.
Mama yake ni mimi.
Mama yako ndiye huyu hapa.
Eh.
Ndo hao watu wanataka kuwachukua wazazi wako.
Ndiyo.
Waambie mmeshindwa.
Mmeshindwa.
Rudia tena.
Mmeshindwa.
Tena.
Mmeshindwa.
Na Mungu atakusaidia. Bahati nzuri mama yako amekuja kwenye hii madhabahu, amepanda mlima, amekuja hapa na wewe umepanda mlima. Mkiondoka hapa, mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Joshua atawapa neno. Hao wachawi wote wanaotesa maisha yenu mtakuta vimebaki vibanda tu. Asante, Mungu abariki sana.